Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Naam, katika habari za Umoja wa Mataifa hii leo, ramani mpya ya WFP yadhihirisha athari za COVID-19 katika mlo shuleni. Tutahakikisha wanafunzi walio nje ya shule wanasoma wakati wa COVID-19, imesema UNESCO na ITU. Na leo ikiwa ni Ijumaa, ni neno la wiki, ambapo leo tutajifunza maana ya methali teke la kuku halimuumizi mwanawe. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Anold Kayanda nikikusalimu leo Ijumaa ya Machi 27 mwaka wa 2020. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP leo limezindua ramani mpya ya kidijitali inayodhihirisha athari za virusi vya corona COVID-19 katika programu zake za mlo mashuleni sehemu mbalimbali duniani. Flora Nducha na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa WFP, ramani hiyo ambayo pia ni ya ufuatiliaji wa kimataifa wa mlo mashuleni wakati wa kufungwa shule kutokana na mlipuko wa COVID-19 inatoa maendeleo mapya kila siku kuhusu kufungwa kwa shule na idadi ya watoto ambao hawapati tena mlo mashuleni kutokana na janga hili la korona. Mbali ya kuonyesha idadi ya jumla ya kimataifa, ramani hiyo pia inaonyesha ni watoto wangapi walioathirika katika kila nchi kwa taarifa ambazo ni za wakati huo huo, na pia changamoto na haja ya kusaka suluhu. Kwa mujibu wa takwimu mpya za WFP, zaidi ya watoto wa shule milioni 364 hivi sasa wanakosa mlo mashuleni ambako wamekuwa wakiutegemea. Hatua ya kufungwa kwa shule zote au asilimia kubwa ya shule kumeripotiwa katika nchi 48 ambako WFP inaendesha programu ya mlo mashuleni. Kwa mantiki hiyo, WFP imesema hatua hii inamaanisha kwamba karibu watoto milioni 11 hawapati tena mlo mashuleni wa WFP, na idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka katika siku na wiki zijazo.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO limezindua muungano wa elimu na wa kimataifa ili kuhakikisha wanafunzi walio nje ya shule kutokana na mlipuko wa virusi vya corona COVID-19 wanasoma kupitia teknolojia. John Kibego na taarifa zaidi.
Akizungumzia umuhimu wa kuzinduliwa kwa muungano huo, mkurugenzi mkuu wa UNESCO Audrey Azoulay amesema hadi kufikia Machi 25 wiki hii, wanafunzi zaidi ya bilioni 1.4 wa shule na vyuo kote duniani wameshindwa kuhudhuria masomo kutokana na janga la COVID-19, na ndiyo maana UNESCO imeamua kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha watu hao wamepata elimu kwa njia mbalimbali ikiwemo kutumia teknolojia. Hata hivyo, Bi Azoulay ameongeza kuwa miongoni mwa wadau ni pamoja na mashirika mengine ya Umoja Mataifa, asasi za kiraia, makampuni ya habari na wataalamu wa teknolojia ili kusaidia kufanikisha azma hii.
The starting point is not the same for all. Greatest danger is that children from marginalized backgrounds will lose out on their education, and we cannot
Mwanzo hauko sawa kwa kila mtu, na hatari kubwa ni kwamba watoto kutoka katika jamii zisizojiweza watakosa elimu, na hatuwezi kuruhusu hili kutokea. Ukubwa wa changamoto hii unahitaji ubunifu, ushirikiano na mshikamano.
The scale of the challenge demands innovation, partnership, solidarity.
Tunahitaji kuchukua hatua haraka na kufanya kazi kama kitu kimoja, na hii ndio sababu UNESCO inazindua muungano wa kimataifa wa elimu leo hii.
We need to act urgently and work together as one. This is why UNESCO is launching the COVID-19 Global Education Coalition today.
Miongoni mwa wadau hao ni shirika la kimataifa la muungano wa mawasiliano TIU linaloongozwa na katibu mkuu Houlin Zhao.
Our organization, ITU, is committed to connecting all the world people wherever they live and whatever their needs.
Shirika letu la ITU limejizatiti kuunganisha watu wote duniani popote walipo na kwa njia yoyote.
Through our work, protect and support everyone's right to communicate.
Kupitia kazi yetu tunalinda na kuunga mkono haki ya kila mtu kuwasiliana. Katika wakati huu wa janga, tumedhamiria kushirikiana na UNESCO na wajumbe wengine kuhakikisha mwendelezo wa elimu majumbani kutumia redio, televisheni, broadband, 4G, 5G na teknolojia ya internet.
During this moment of crisis, we are committed to working with UNESCO and other coalition members to ensure the continuation of education remote broadband, 4G, 5G, and internet technologies.
UNESCO inasema inaamini kuwa kwa pamoja kupitia muungano huo mpya wa kimataifa wa elimu utaweza kuzisaidia nchi kuja na suluhu mpya za kufikisha elimu kwa mamilioni ya wanafunzi na kuhakikisha hakuna anayesalia nyuma.
Na punde ni neno la wiki, ambapo leo tutasikia uchambuzi wa methali na mchambuzi wetu ni Josephat Gitonga, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi katika kituo cha tafsiri na ukalimani. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika Makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Anold Kayanda, tunasonga mbele. Arturo Martinez alikuwa amebaki na miezi michache kabla ya kuhitimu chuo kikuu wakati alipojiunga na maandamano ya kuipinga serikali ya Nicaragua. Kutokana na kitendo hicho, alipigwa, kutishiwa na kulazimishwa kuyaacha masomo yake kisha kuikimbia nchi hiyo. Hivi sasa akiishi Costa Rica, anapambana kuyajenga upya maisha yake. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Kwa sababu ya maandamano ya kupinga serikali ya zamani ambayo yalitokea Nicaragua mnamo Aprili mwaka 2018, waandamanaji na wakati mwingine familia zao na marafiki walikandamizwa vikali na vikosi vya usalama na vikundi vya watu waliokuwa wakiunga mkono serikali. Walengwa walikuwa ni pamoja na wanafunzi, madaktari, walimu, wakulima, waandishi wa habari na wanachama wa asasi za kiraia. Katikati ya ukatili huo na maelfu walijeruhiwa. Arturo Martinez alikuwa katika miezi yake ya mwisho ya masomo, anasema.
El muchacho comienza a tirarme golpes, comienza a tirarme
Jamaa alianza kunipiga akilenga bunduki kwangu akisema, nitakuua. Waliniweka katika chumba chenye giza, walinipiga na kunitisha, tutaiua familia yako, tutawaua wazazi wako. Nilishikiliwa kwa siku 18.
18 días estuve detenido.
Arturo alipata usalama nchini Costa Rica, lakini amehangaika tangu alipoachana na masomo yake. Kwa kadri idadi ya wale wanaokimbia inavyoongezeka, Costa Rica kwa kusaidiwa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR inaendelea kuwahifadhi maelfu ya watu wa Nicaragua na kuwapatia usalama na ulinzi, hivyo kuwasogeza wanafunzi kama Arturo angalau hatua moja karibu na kuyajenga upya maisha yao. Arturo anaeleza.
Fue duro, fue duro porque no
Ilikuwa vigumu sana kwa sababu sikuwa na yeyote Costa Rica. Nikiwa nimepoteza kila kitu nilichokifanyia kazi, nilijihisi kama sikuwa na chochote. Nilikaribia kujiua.
tratar de suicidarme.
Hata hivyo, kijana huyo bado ana matumaini.
No sé qué va a
Sijui kile ambacho maisha ya siku za usoni yanacho kwa ajili yangu. Ninachoweza kufanya ni kusonga mbele.
seguir adelante.
Zaidi ya raia wa Nicaragua 100,000 wameikimbia nchi yao. Wengi wao takriban 75,000 walitafuta ukimbizi katika nchi iliyoko kusini mwa Nicaragua, yaani Costa Rica. Kutokana na wanaowasili kuongezeka, UNHCR inategemea idadi ya raia wa Nicaragua wanaosaka hifadhi nchini Costa Rica kuongezeka kufikia 125,000 katika mwaka huu wa 2020.
Na sasa ni neno la wiki, ambapo mchambuzi wetu Josephat Gitonga, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi katika kituo cha tafsiri na ukalimani, anafafanua maana ya methali teke la kuku halimuumizi mwanawe.
Kuku anapokuwa akikuchakura kutafuta chakula chake na vifaranga wake, wakati mwingi humpiga teke kifaranga mmoja ama vifaranga hao katika pilika pilika hiyo ya kutafuta chakula. Lakini teke hili halina madhara yoyote kwa kifaranga huyu. Methali hii inatumika kutushauri kwamba wakati mwingine wazazi hufanya makosa ya hapa na pale ambayo yanakuwa yanawalenga watoto ama ambayo yanapokelewa na watoto wao. Haya makosa huwa sio nia ya wazazi kuwadhulumu ama kuwadhuru watoto wao. Hivyo basi, hata kama watakuwa yameyafanya, hayawezi yakawadhuru watoto kwa sababu sio kwa nia mbaya, ni katika hali ya ulezi.
Shukrani sana Josephat Gitonga, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena Jumatatu kwa habari zingine, lakini unayo nafasi ya kuendelea kupata habari zetu hata wakati wa weekend kupitia katika news.un.org/sw, na unaweza kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshirikiana nami kufanikisha jarida hili kwa juma lote zima, mimi ni Anold Kayanda nikikutakia weekend njema isiyo na bugdha. Kwa heri.